Nimefurahia sana na kauli mbiu yenu ya leo inayosema ufundishaji bora, ufundishaji bora. Kauli mbiu hii ni kauli mbiu muhimu sana. Walimu, fundisheni vizuri. Na hii sio kwenu mlioshinda tu, inatoa wito na maelekezo kwa walimu wote Tanzania. Ufundishaji bora, tutapata taifa imara. Wale walimu 35 watakaopata zawadi leo, ili kuwa motivate na kuwaweza waendelee kubaki kule kwenye maeneo yao, wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe hawa kwenye halmashauri, kama mwalimu huyu ametoka kwenye halmashauri yako, atafutiwe kiwanja pale kwenye eneo ambalo ni karibu na wilaya, ili mtumishi huyu pamoja na zawadi zote ambazo atakuwa amezipata leo, basi awe na kitu ambacho atakikumbuka maishani mwake. Kwa hiyo nikuombe sana Naibu Katibu Mkuu, ukikaa na Katibu Mkuu, andaeni barua kwenda kwa mamlaka zetu hizi kuwaelekeza kwamba wizara imeelekeza walimu hawa wapewe kiwanja kimoja kimoja kule kwenye mamlaka wanakotoka. Na niendelee kuomba kwa walimu wote Tanzania. Tumeona hawa 35 wamenufaika, walikuwa 3,000 plus. Mwakani ningetegemea mimi kuona walimu 10,000 wameomba, ili tuje huku tukute video nzuri 1,000, alafu tuanze kutafutana na wadau wengine wengi ili tuweze kuwazawadia hao 1,000 watakaofanikiwa. Kwa hiyo walimu, ninatoa shime, ninatoa wito kwenu walimu wa nchi nzima, tarehe zitakapotangazwa, andaeni hizo application document zinazotakiwa vizuri, ili na ninyi muwe washindani na hatimaye muweze kutambulika kwenye taifa kwamba mnafanya vizuri. Lakini kipekee kabisa, na ninapenda kutumia fursa hii kwa heshima na taadhima kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kipaumbele kikubwa kwenye sekta hii ya elimu na kuboresha ujifunzaji na ufundishaji hapa nchini. Tumekuwa na infrastructure nzuri sana. Shule zina maabara, shule zina library, shule zina madarasa mazuri. Ni kazi kubwa na ni fedha nyingi ambayo Mheshimiwa Rais aliridhia iende kule.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Shindano la Taifa la Stadi za Ufundishaji kwa mwaka 2026 ni la nne kwa walimu wa elimu ya awali na msingi na ni la pili kwa walimu wa elimu ya sekondari na limejumuisha halmashauri zote 184 za Tanzania Bara. Shindano hili linaratibiwa na serikali kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania chini ya programu ya kuboresha elimu ya awali na msingi, yaani BOOST, na mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari, yaani SEQUIP.